Maana yake sisi kama waandishi, wale ni bodi ya ligi tu, wanamiliki ligi, sisi tunamiliki media. Tukubalianeni hapa, hii mechi imeisha 2-1.
2-1 tumeshinda.
Ndivyo mnavyoenda kuripoti hivyo kwamba waandishi tumeshinda.
Tumeshinda 2-1.
Nani atuoji?
Hamna atakayetuuliza.
Nani ameona hii mechi? Sisi tuko wenyewe hapa.
Tumeona wenyewe.
Tushirikiane wote kupeleka ujumbe kwamba waandishi tumeshinda 2-1. Basi 2-1.
Jamani, ngapi? Tamasha semina imemalizika kwa namna hiyo.
Unachanganya tamasha na semina. Ndio hapo umetamasha sha.
Ligi Kuu Media Day. Umekuwa mchezo namna gani kukutana na baadhi ya viongozi?
Yeah.
Tumeona pia bosi wa ligi alikuwa kipa pale.
Yes. Ni kitu kizuri na tuanze kwanza kuwapongeza bodi ya ligi kuanzia kwenye semina ambayo wameiendesha ya kukutana na waandishi wa habari za michezo, kuzungumza nao, kukumbushana mawili matatu kuhusu mpira wetu, kwa sababu kwa namna yoyote ile sisi waandishi wa habari ndio tunaoweza kuupandisha au kuushusha mpira wetu. Hapa ambako umefika leo hii, japo watu huwa hawasemi, lakini tuna mchango wetu mkubwa kama waandishi wa habari kuhakikisha tunautangaza vizuri mchezo wetu wa mpira wa miguu, tunaitangaza vizuri ligi yetu, na mpaka sasa hivi ligi yetu inaingia kwenye hizo ligi 10 bora barani Afrika. Maana yake kuna kazi kubwa tunaifanya. Kwa hiyo wao kukutana na sisi na kutupitisha kwenye semina ni jambo zuri, la kuandaa pia tukio kama hili la kimahusiano, kukutana na watu, kucheza na kila kitu. Hata mimi pasina hii tukio msingeniona. Nilikuwa nimekaa zangu kimya, nimejifungia mahala na enjoy matunda ya tamasha la wiki ya wananchi, lakini leo tumekutanishwa hapa kwa hili tukio la bodi ya ligi. Kwa hiyo tuwapongeze kwa initiative hiyo, tumpongeze sana kaka yetu Karim Boimanda. Mimi ni kaka yangu, lakini nyinyi wengine naweza kuwa babu yenu, naweza kuwa baba yenu. Umri wake ni mkubwa na umri haujifichi, unaonekana tu kwenye macho ya kawaida. Kwa hiyo tumpongeze sana, amekuwa akitupambania sana na amekuwa akituweka karibu na chombo chake cha ligi kuu. Kwa hiyo ni tukio zuri na tumeenjoy.
Amesema umewasaliti, ulitakiwa ucheze kule kwenye timu ya staff wa bodi ya ligi, wewe kutokea Young Africans.
Mimi kutoka ofisini tuligawana. Engineer aliniambia na wewe ucheza timu ya bodi ya ligi, mimi nikamwambia nitacheza na waandishi wenza. Kila mtu anacheza na watu anakutana nao. Mimi Almas Kasongo nakutana naye wapi? Engineer nakutana naye kwenye kamati ya utendaji huko sio ya bodi ya ligi wanakutana. Mimi na nyie nakutana kila siku. Kwa hiyo nisingeweza kuwasaliti nyie nikaungane na watu ambao sikutani nao mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nimecheza timu ambayo ndio timu yangu.
Jezi namba 17.
Jezi namba 17.
Tumeshangaa mbona wasemaji kabisa jezi namba 17 mgongoni?
Ni vitu ambavyo nilikuwa na test leo, vitu ambavyo nimeviona na nimevichukua kwa Clatous Chota Chama kule Avic Town, tukaenda Afrika Kusini. Kwa hiyo nilikuwa na test lile somo la Chama nimelielewa, lakini naona bado na kama 20% tu hivi ya somo lote, bado kama 80 hivi sijazingatia vizuri.
Kama
Kwa hiyo naamini hii jezi nitaendelea kuifanyia kazi. Sikushaingia huko.
simu zinapigwa.
Simu zinaita. Afu unajua kuna kifungo sasa hivi, msitupeleke chaka jamani.
Kifungo gani semaje?
Imetangazwa kwamba mtu ukileta ukomedi huku utafungiwa na adhabu.
Unahisi nani atakuwa wa kwanza?
Hili sasa
Hii unadhani inaweza ikawa ni moja ya kitu kigumu kwa wasemaji?
Nani atakuwa wa kwanza?
mimi kwanza nimpongeze sana Almas Kasongo, CEO wa bodi ya ligi. Najua nyie mlivyoichukua ni tofauti na yeye alichokimaanisha.
Alichokizungumza
Yeye alichomaanisha ni kwamba wasemaji wa timu ndio sauti za vilabu na ndio sauti ambazo zinaendesha mpira wetu. Na akasema ziko nyakati anasikiliza habari anaongea anaona kama haelewi elewi. Kwa hiyo nafikiri hakumaanisha kwamba watu waache utani na nini na nini, hapana.
wasichekeshwe.
Alichokuwa anamaanisha kwamba kwenye issue serious unapokuja kuleta taarifa serious za club, toa taarifa serious za club, ondoka. Usilete masiara masiara mpaka kwenye vitu serious za club, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukavifanyia mzaha kwa bahati mbaya au kwa kudhamiria vikawa na impact kubwa. Kwa hiyo ametukumbusha vizuri majukumu yetu na sisi tumpongeze, tumwambie kazi inaendelea, tutajirekebisha kwa hapo ambako ameona kuna mapungufu, tutakuwa bora. Na hii nitumie fursa kama mwenyekiti wa wasemaji kuwaambia wasemaji wengine wadogo wadogo wa hapa Tanzania, hili sio ombi, hii ni amri.
Ni amri.
Hii ni amri. Kama mtu una kipaji kingine tofauti na usemaji, ni vyema ukaungane na nani wale?
Na usemaji wakina nani?
Futui wapo, na Brother K wapo, kina Mr.
Wakina Shafi, kina Mr. Mwanya.
Mwanya, kuna jukwaa pale Cheka Tu lipo, watu hamna wa kuchekesha pale, kina Leonardo, Eliudi, TX Dula, wapo watu wengi. Kwa hiyo kama mtu unajiona huku sio fani yako na umeumizwa kwa kauli ya CEO,
Kwani kuna watu wameumizwa semaji kwa hii kauli?
nimesema kama kuna mtu kaumizwa, kaambiwa marufuku kuja ku
Mbona unacheka?
Na unahisi kuna mtu kaumizwa?
Yaani unahisi kabisa kuna mtu kaumizwa.
Ali, kwa niaba ya uongozi pengine
Swali hatojibu mwaya.
Hatojibu.
Interview itaisha, tuendelee. Semaji, nimekuuliza hivi kwenye hiyo ya kuchekesha au comedy, unahisi nani atakuwa wa kwanza kupata adhabu?
Haya, nyinyi wenyewe mnamjua bana. Wala haina haja mimi kusema.
Nani? ALLY Kamwe?
Nyinyi wenyewe mnamjua ambaye shaingia kwenye mstari mwekundu saa hizi.
Nani atakuwa wa kwanza?
Kwa hiyo ukiwa unafanya interview, Almas Kasongo akicheka tu unaye.
Anaandaa notes.
Kwa hiyo ujilinde, ukiwa unafanya interview yako ukichekesha akicheka CEO, ujue hujamfurahisha, yani umemkwaza.
Kwa hiyo kucheka.
Inaenda vice versa. Yani ukimchekesha maana yake unaenda kwenye adhabu. Kwa hiyo unatakiwa uongee ili awe serious akusikilize. Ukileta chomezo chomezo akicheka umeisha.
Akicheka. Kwa semaji, wewe ukisikiliza interview zako ucheki interview zako wewe
Sasa hivi nimetulia. Si unaona ninavyoongea hapa, mikono nyuma, nimetulia vizuri kwa stara, sababu unajua amesema adhabu, hajasema adhabu gani.
kwa staha. Adhabu gani?
Ndio shida imekuja hapo na CEO. Akasema tu kuna adhabu. Ipo, hajasema ni adhabu gani.
Ile haijasema.
Kwa hiyo nashangaa hapa.
Kwenye hiyo warsha ALLY ambayo amezungumza leo, umesikia hapo miongoni mwa maboresho ambayo yamefanyika, ruksa sasa kutumika viwanja vya Zanzibar. Kwa upande wa Yanga mlikuwa na ile visit Zanzibar, inaweza kuwa miongoni mwa fursa hata mechi moja mbili kuzipeleka kule.
Kwanza ni chukue fursa hii tena kuwapongeza sana bodi ya ligi. Unajua hata sisi Young Africans chimbuko letu huwezi kulitenganisha na visiwa vya Zanzibar. Tuna damu yetu kule, tuna mizizi yetu kule. Mashabiki wetu wengi wa kule wamekuwa wakitamani sana kuiona timu yao ikiwa inacheza pale. Inatokea kwa mwaka ni mara moja ndio timu inakwenda kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa na sisi tulikuwa tunaangalia opportunity, pengine tupate friendly match, pengine tupate yaani tunajaribu kuangalia zile opportunity, labda mechi ya kimataifa kama uwanja umeshakidhi, twende tukacheze mechi moja pale. Sasa kama imekuja hii fursa, maana yake kwenye mechi 15 za nyumbani huenda ikatokea fursa kama uongozi utaona tukate kule. Lakini pia huenda kuna timu moja ikaenda kuchagua kule. Ikichagua hiyo timu, maana yake automatic na Yanga tutakwenda kucheza hapo.
Mtaenda, yes.
Kwa hiyo maana yake kwa namna yoyote ile season hii mashabiki wa Yanga kule Zanzibar watapata pia fursa ya kuiona timu yao. Either ni sisi kuchagua uwanja nyumbani au timu nyingine itakayochagua, basi tutakwenda kwa ajili ya kuwaburudisha wenzetu wa kule.
Karimu hapa akasema kuna timu tayari zishatuma barua.
Kuna timu kwa mfano, kuna timu ilikuwa inatumia uwanja wa Azam Complex, ikafukua ule uwanja, ikachimba chimba, ikatimuliwa, ikaenda Morogoro, wakutana na Koplo Mbangula akawatimua. Wakaja hapa uwanja wa Uhuru, wakasema mechi hazionekani vizuri, wakatimuliwa tena baada ya kununganika sana. Nafikiri katika hizo timu, hiyo timu pia ipo, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imeongoza kutangatanga msimu uliopita na mpaka sasa hivi hawana dalili.
Ipo.
Kwa nafikiri labda katika hizo timu ambazo hajazisema, hiyo timu ipo, na kama itakwenda kule basi na sisi tutakwenda huko huko kwa ajili ya kucheza nao.
Mtawafuata huko huko.
Yes, sisi popote pale tutakayochagua tutakwenda huko.
Nyie mshajua mnacheza wapi msimu huu wa ligi.
Yes, sisi tushajua tutacheza wapi na ratiba ikitoka kesho kama alivyosema Karimu hapa mtashuhudia, sababu uwanja unachagua kwa mujibu wa kanuni, unawasilisha uwanja wako mapema. Kwa hiyo sisi mtapata majibu kesho ratiba ikitoka.